Hapa katika kituo hiki cha uwekezaji kuweza kuongea na uongozi wa kituo hiki, na kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru serikali, tunamshukuru rais wetu kwa kuanzisha kituo hiki na kukiweka katika ofisi yake kushughulikia masuala yote ya uwekezaji. Hili ni jambo jema na ni habari njema sana kwa wawekezaji wote wa ndani na wa nje ya nchi yetu. Kwa kifupi, nimeweza kutembea hapa na kusikiliza mafanikio, lakini vile vile kusikiliza changamoto za kituo, na kwa kweli mafanikio tunaona ni mengi na makubwa sana, ambapo tunaweza kuona jinsi kituo kinavyoweka mazingira mazuri ya wawekezaji kuja kuwekeza katika nchi yetu, lakini vile vile kusimamia shughuli zote za uwekezaji, kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapokuja katika nchi yetu basi wakute mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara, lakini vile vile kuona namna ya biashara hizo zinavyoendelea. Na kwa kifupi tumeweza kuongea na utawala na uongozi, na wameongea mambo mengi ambayo mimi kama naibu waziri nimeweza kuyachukua na kwenda kuyashughulikia, kwa maana ya kutafuta namna ya ufumbuzi ya kuona namna gani wawekezaji wanaweza kuja kuwekeza kwa urahisi zaidi katika nchi yetu. Kama tunavyotambua kwamba uwekezaji ni jambo kubwa, na kama nchi iweze kuendelea basi inahitaji uwekezaji wa ndani na wa nje, na kituo hiki ni muhimu sana katika kuweka mazingira ya watu kuja kuwekeza au wawekezaji kuja kuwekeza katika nchi yetu. Kwa hiyo nimefurahi, nimeweza kuona, na kwa kweli mipango ni mizuri, na nipende tu kuchukua fursa hii kuwaeleza wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi yetu kwamba waje wawekeze Tanzania. Mheshimiwa Rais ameamua kutaka Watanzania wawekeze, lakini vile vile watu kutoka nje waje wawekeze hapa. Lakini kama tunavyofahamu kwamba mwekezaji akishakuwa anaweza kuendelea kuwekeza ndani na anaweza kwenda kuwekeza nje. Kwa hiyo kituo hiki kitaweza kumsaidia mtu yoyote anapotaka kuwekeza, aidha ni ndani au ni nje, basi kituo hiki kiko tayari kumsaidia kuweza kufanya hivyo. Lakini kingine nimeweza kuona kitu wanaita one stop center, kwamba kituo kinaweka mazingira ya wafanyabiashara kuja kufanya shughuli zao kwa urahisi, kwa maana ya kusajili kampuni ili aweze kuanzisha biashara, kutafuta maeneo ya kuweza kuinvest. Tumeona kuna kituo kikubwa hapa ambayo ni one stop center ambayo inatoa huduma kwa wawekezaji. Kwa hiyo mwekezaji badala ya kuja anazunguka kwenda ofisi tofauti, aende BRELA, aende kutafuta leseni ya kufanya jambo fulani, kutafuta huduma mbalimbali ili aweze kufanya uwekezaji wake, basi huduma hizo sasa hivi zinapatikana hapa katika kituo hiki. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo nimeweza kuliona, na kwa kweli kama nchi lazima tujivunie kwa hatua hii tuliofikia.